Hata wewe unaweza kutengeneza mamilioni kupitia YouTube. Kupitia kitabu hiki nimekuandikia mbinu za siri nilizozitumia kwa miaka 8 kukuza chaneli na kutengeneza pesa. Utafahamu kila kitu kuhusu YouTube, kuanzia kufungua mpaka kupata watazamaji wa kutosha. Utakipata kitabu hiki kwa shilingi 5,000 tu. Tuma neno kitabu kupitia namba 0765535982, kisha utapata utaratibu wa kupata kitabu chako. Ni mwezi Februari mwaka 2005. Barcelona wana mechi ya ugenini katika uwanja wa La Romareda dhidi ya timu ya Real Zaragoza. Mashabiki wanaendelea kufurahia, lakini ndani ya kikosi cha Barcelona kuna mastaa kibao akiwemo Samuel Etoo. Samuel alikuwa katika kilele chake, lakini siku hii alikutana na jambo ambalo limeacha kovu mpaka hii leo. Kila wakati alipokuwa akishika mpira, mashabiki wa Real Zaragoza walikuwa wakimfanyia kitendo ambacho si kizuri kulingana na rangi yake ya ngozi. Mashabiki hawa walikuwa wakipiga kelele, wakitoa sauti kama nyani, kitendo ambacho Samuel Etoo alikitafsiri kama ubaguzi wa rangi. Halikuwa jambo geni kwake, lakini hii ilikuwa imezidi zaidi alivyowahi kuona. Mashabiki hao waliendelea kufanya hivyo kila wakati Samuel Etoo aliposhika mpira. Jambo hili lilizidi kumuumiza sana, ukizingatia kwamba walikuwa katika mechi ya ugenini, hivyo hakukuwa na mashabiki wengi wa kuweza kuwashangilia au kupambana na mashabiki hawa wengi wa timu pinzani. Mechi iliendelea kwa ugumu na hakuna jambo lililofanyika dhidi ya mashabiki hao. Baada ya mechi kuisha, Samuel Etoo alilalamika sana, lakini katika jambo la kushangaza, katika ripoti za refa aliyekuwa katika mchezo huo aitwaye Fernando Mendez, aliandika kwamba hakuna jambo la kitofauti lililotokea, mashabiki walikuwa kawaida kabisa. Hii ilimaanisha hakuwa upande wa Samuel Etoo hata kidogo, isipokuwa mashabiki wawili tu walikamatwa na maafisa wa polisi ambao walionekana wakifanya kitendo hicho, na mashabiki hao wakasimamishwa kujihusisha na shughuli za kimichezo kwa takribani miezi 5. Kwa Etoo hukumu hii ilikuwa haitoshi. Yeye alitaka uwanja wa La Romareda uweze kufungiwa hata mwaka mmoja, lakini meneja wake wa wakati huo akamsihi aendelee kufocus na mchezo. Lakini mambo hayakuishia hapo. Msimu uliofuata mashabiki wakarudia tena kile walichokifanya. Wakati huu Samuel Etoo hakuweza kuvumilia, akaanza kuondoka uwanjani akigoma kuendelea na mchezo huo mpaka pale haki itakapotendeka. Lakini wachezaji wa timu yake wakaendelea kumsihi aendelee kubaki, kwani walijua akitoka uwanjani kwa namna hiyo inaweza kuwa na madhara zaidi. Hivyo Samuel Etoo akaendelea kucheza kiugumu. Kutokana na hilo, Samuel Etoo akaacha kwenda na familia yake uwanjani. Katika moja ya mahojiano alisema kwamba haoni raha ya kwenda na familia yake uwanjani ikiwa wanaona anachotendewa. Ni heri atendewe ubaguzi wa rangi, lakini wao wasione, kwani ubaguzi wa rangi unaacha alama katika maisha ya mtu na itabadilisha maisha ya familia yake kabisa. Hivyo tangu siku hiyo Samuel Etoo akawa anachagua timu za kwenda na familia yake uwanjani. Tarehe 17 Oktoba mwaka 2010, wakati huo Samuel Etoo akichezea Inter Milan, kulitokea tena jambo kama hilo. Wakiwa katika mechi ya Serie A dhidi ya timu ya Cagliari, kulitokea sintofahamu ikiwa ni dakika ya 3 tu tangu mchezo uanze. Refa aliyekuwa akiongoza timu hiyo akasimamisha mchezo na kuwapa onyo mashabiki wa Cagliari ambao walikuwa wakiimba nyimbo za kibaguzi dhidi ya Samuel Etoo. Baada ya mchezo huo kuendelezwa na refa, mashabiki wengine waliokuwa upande wa Samuel Etoo wakaanza kuimba kwa sauti kubwa ili kuweza kuzizima zile sauti za watu wanaoimba mambo ya kibaguzi. Katika mechi hiyo, Samuel Etoo alifunga goli moja katika dakika 39 na kuifanya Inter Milan kupata ushindi wa bao 1-0. Samuel Etoo bila shaka anakubalika kuwa moja kati ya wacheza soka maarufu na waliowahi kuonyesha ubora katika uwanja wa mpira. Baada ya kustaafu soka, Samuel Etoo alianza kupata vyeo mbalimbali katika mashirikisho ya mpira na hatimaye akapata cheo cha uraisi katika chama cha mpira wa miguu huko Cameroon kinachoitwa Fecafoot mnamo mwaka 2021. Cheo hichi kilikuwa ni moja kati ya hatua kubwa kwa mwanamichezo huyu kinachojenga hadhi yake katika masuala ya uongozi katika soka. Lakini kwa bahati mbaya sana, Samuel Etoo amekumbwa na kesi kubwa ambazo akikutwa na hatia zinaweza kuchafua kabisa jina lake katika uongozi wa mpira na pengine kwenye historia yake aliyoifanya uwanjani.
Inaelezwa kwamba viongozi wa mashirikisho ya soka huko Cameroon wakiongozwa na mwanasheria aitwa Emmanuel Nsalahi wamemfungulia Samuel Etoo kesi katika makosa mbalimbali, na baadhi ya makosa yanayohusishwa nayo kwanza ni match fixing, yaani kuweka mkono wake ili timu fulani zishinde, ikiwemo timu inayoitwa Victoria United Club. Lakini pia ana makosa mengine ya kukwepa kodi huko Spain ambako anadaiwa kiasi cha dola za Kimarekani milioni 4.4. Licha ya hilo, anatuhumiwa kujihusisha na makampuni ya kubeti, jambo ambalo kisheria linatazamwa kama conflict of interest, yaani rais wa shirikisho la soka anakuwa na uhusiano wa karibu na makampuni ya kubeti. Ni jambo ambalo halikubaliki, na hili lilisababisha akapigwa faini ya dola 200,000 na CAF mnamo mwaka 2024. Makosa hayajaishia hapo. Samuel Etoo anatuhumiwa kwa matumizi mabaya ya pesa, yaani kwa lugha nyingine tunaweza kusema ubadhilifu wa fedha. Anadaiwa kwamba alichepusha dola za Kimarekani milioni 1.5 kutoka kwenye mapato yaliyotoka kwenye mechi za kirafiki na kuziweka kwenye akaunti ambazo hazihusiani kabisa na shirikisho la mpira wa miguu Cameroon. Lakini kubwa zaidi, anadaiwa kuchezesha uchaguzi wa Fecafoot ili achaguliwe kama rais. Endapo makosa haya yatamweka hatiani, haitakuwa na madhara kwa Samuel Etoo tu, bali inaweza kuwa na madhara hata kwa chama cha mpira wa miguu Cameroon ambacho kinaweza kuwajibishwa na FIFA kutokana na kutokuwa na uwazi na kuwa na uongozi mbaya. Lakini pia mtandao wa goal.com unasema kwamba endapo Samuel Etoo atakutwa na hatia, anaweza kutolewa katika nafasi hiyo, kwani atakuwa hajakidhi vigezo. Lakini pia anaweza kufunguliwa mashtaka ya uhalifu. Kwa Cameroon, wao wanaweza kukosa nafasi ya kuhusishwa katika kombe la dunia mwaka 2026. Samuel Etoo mwenyewe anadai mashtaka hayo yote ni njama dhidi yake. Anadai kwamba kuna watu hawamkubali, hivyo wanamuundia zengwe ili kumtoa kwenye nafasi aliyopo. Lakini ushahidi unaotolewa unazidi kuwa kinyume naye na kuongeza presha juu yake. Bado kesi hizi zinaendelea na haieleweki mpaka sasa ni nini kitamtokea nyota huyu. Asante kwa kutazama video hii. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine. Hata wewe unaweza kutengeneza mamilioni kupitia YouTube. Kupitia kitabu hiki nimekuandikia mbinu za siri nilizozitumia kwa miaka 8 kukuza chaneli na kutengeneza pesa. Utafahamu kila kitu kuhusu YouTube, kuanzia kufungua mpaka kupata watazamaji wa kutosha. Utakipata kitabu hiki kwa shilingi 5,000 tu. Tuma neno kitabu kupitia namba 0765535982 kisha utapata utaratibu wa kupata kitabu chako.